Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano Novemba 14 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhutasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Harriet Makweta. Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ leo limekabidhi rasmi kiwanda cha kubangua korosho cha Boko kilichopo mkoani Lindi tayari kwa kuanza kupokea na kubangua korosho. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni siku mbili baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutangaza kwamba serikali itanunua korosho za wakulima. Makabidhiano hayo yamefanyika kati ya mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi na Kanali Rajabu Mabele na kushuhudiwa na viongozi mbalimbali wa mkoa huo pamoja na mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB Adam Kamana. Serikali itawasilisha ombi maalum ili kuwezesha Tanzania kutotoa takwimu ambazo itaona zina usiri na hivyo utolewaji wake unaweza kuathiri maslahi ya taifa iwapo zitahitajika chini ya mkataba wa takwimu wa Afrika. Mkataba huo unaotokana na azimio la wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika la Februari 4 mwaka 2009 na umeshasainiwa na nchi 32 ikiwemo Tanzania ambayo ilisaini Machi 23 mwaka 2012. Mkataba huo umewasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango bungeni leo Novemba 14 mwaka 2018. Amesema utaratibu huo unatambuliwa kimataifa kupitia sehemu ya pili ya itifaki ya Vienna Convention of Law of Treaties uliosainiwa mwaka 1969 ambapo Tanzania ni mojawapo ya nchi zilizoridhia kutumia mkataba huo tangu Aprili 12 mwaka 1976. Imeelezwa kuwa kati ya watu wazima 100 takribani 9 wana ugonjwa wa kisukari, huku kati ya watu wazima watatu mmoja ana shinikizo la damu. Takwimu hizo zimetolewa leo na mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Lawrence Museru wakati wa maadhimisho ya siku ya kisukari duniani yanayofanyika katika tawi la Mloganzila. Amesema kufuatia ukubwa huo wa tatizo hilo, kliniki ya kisukari katika Hospitali ya Taifa Muhimbili ina wagonjwa zaidi ya 6,000 wanaohudhuria kwa mwaka.
Ninaambia kwamba siku ya kisukari nia kubwa ni kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa kisukari ambao una madhara makubwa sana kwa binadamu. Na ni kikubwa tunachofanya hapa zaidi ya kutoa elimu kwa kinga ya ugonjwa wa kisukari na kuelimisha, tunaelimisha watu pia ni nini wanachotakiwa kufanya ili kusudi wasipate ugonjwa huu wa kisukari, ikiwemo kula chakula ambacho kinafaa, kufanya mazoezi na kuishi kiafya actually inavyotakiwa.
Naye daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari Elisante Banduka amesema mojawapo ya mambo yanayochangia kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo kisukari na presha ni mabadiliko ya taratibu na mtindo wa maisha ikiwemo ulaji usiofaa.
Tanzania tukiwemo. Bahati mbaya sasa sisi ndio spidi inaongezeka kulinganisha na wenzetu. Sisi huko leo ndo tunakimbilia vyakula hivi fast food, wakati wenzetu kule sasa wanaanza kuondoka kule, wanashauriwa kula vyakula ambavyo vinashauriwa kiafya. Kwa unakuta sasa sisi ndo tunaanza kukimbilia hizi chips, burger. Kwa hiyo matatizo kwetu yanazidi kuongezeka kulinganisha na wenzetu.
Na katika michezo na burudani, msafara wa mashabiki wa Tanzania wanaokwenda kuishangilia Taifa Stars dhidi ya Lesotho Jumapili umewasili mkoani Mbeya nyakati za saa 6 mchana ya Novemba 14. Taarifa yake Charles Abel inasomwa studio na Exaudi Mtei.
Msafara huo uliondoka jijini Dar es Salaam Novemba 13 saa 5:30 usiku na unatarajiwa kutua Lesotho Ijumaa ya Novemba 16, 2018. Zaidi ya mashabiki 50 walioambatana na maofisa wa TFF na waandishi wa habari kadhaa ndio watu wanaounda msafara huo. Mkuu wa protokali wa TFF Rafael Matola, afisa habari wa shirikisho hilo Clifford Ndimbo na meneja wa TMS Jonas Kiwia ndio wanaoongoza msafara huo. Baadhi ya mashabiki waliomo kwenye msafara huo wameiomba serikali iwe inatoa sapoti kwao pindi wanapokwenda kuishangilia timu ya taifa ugenini.
Nimefarijika sana kwa at least sehemu ya Watanzania kuwa miongoni mwao katika safari hii ya kwenda Lesotho kuipa tafu timu yetu ya taifa. Ila tu nina masikitiko kidogo kutokana na mchango mdogo wa serikali yetu na chama chetu cha soka. Ilikuwa hii safari watu wengi walitaka waje, lakini wameshindwa kuja kwa sababu ya sababu ndogo ndogo zenyewe zikiwemo za pasipoti, Na pia sapoti ya serikali imekuwa ndogo kwa sababu watu wengi wanapojitokeza, kuna makampuni, kuna makampuni kama TANAPA, tunatangaza utalii.
Na hapo ndo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena hapo kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.